Rutego unaunga mkono. Gari inafika wa kwanza kushuka ni leo.
Ndio.
Haya, urudi hapo.
In case kuna gari limepata tatizo, linakaa pembeni, magari mengine yanaendelea na safari kama kawaida, ambayo itakuwa na upana wa mita 2.5. Ile njia ya kupisha magari ya kawaida itakuwa na upana wa mita 7, alafu pia kutakuwa na njia ya watembea kote. Kule kuna timu sisi wanakuja na sisi Kigongo huko pia kuna timu inaenda, kwa hiyo watakutana pamoja. Nimejumlisha zote mbili. Ndio mheshimiwa. Ndio.
Mfano tunaonyesha ukishafika chini ambapo kwenye sehemu ya mawe tunabadilisha ile biti ya kuchimba, tunaweka nyingine.
Kwa kweli ni faraja sio kifani kwa kukuta mradi ambao hatukutegemea kuwepo kwake, kwa sababu ujenzi wa daraja kwa umbali huu wa kilomita 3 sio mradi mdogo. Kwa leo nimewatembelea wana Misungwi, lakini najua jirani wana Sengerema, kwa ajili ya kuja kuona mradi wetu ambao rais wetu kwa maono yake aliona hapa wananchi tunapata shida. Pale awali tulikuwa na kivuko kimoja, kikiondoka tunakaa muda mrefu mpaka kirudi tena, tulikuwa tunapoteza masaa mengi, na idadi ya watu ilikuwa kubwa, mizigo mingi, lakini magari nayo ni mengi, na kwa hiyo safari zilikuwa zinachelewa sana. Mheshimiwa Dkt. John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatua ya kwanza aliongeza vivuko ili kujaribu kurahisisha. Hata hivyo, bado mahitaji ni makubwa yanayotaka watu wasafiri hapa kwa haraka zaidi. Kwa ubunifu wake na kwa ushauri kwa wataalamu waliopata, aliona impendeze sasa tujenge miradi mikubwa ya madaraja pamoja na madaraja mengine yaliyojengwa maeneo mengine Kigamboni, lakini daraja za juu pale jijini Dar es Salaam, na hapa pia anapaswa kujengwa daraja. Na kwa hiyo wana Kigongo, Feri na Busisi tunaunganishwa kupitia daraja hili ambalo leo nimekuja kulitembelea. Kwa kazi hii kubwa aliyoifanya Mheshimiwa Rais ya ujenzi wa madaraja maeneo yote, na kwa kuwa madaraja haya sasa yamekuwa mkombozi wa Tanzania, hatuwezi kuacha madaraja haya yanayotajengwa, lazima tutafute daraja moja tulipe jina lake kama kumbukumbu kwa Watanzania. Tayari daraja hili lilishatamkwa hapa wiki moja iliyopita kwamba daraja hili litapewa jina lake yeye, tuendelee kumkumbuka kwa kazi kubwa kwenye madaraja anayofanya. Kwa hiyo Bwana Busisi, mimi nimekuja kuona kazi ya ujenzi, kazi ya ujenzi ambayo nimeshuhudia kampuni yenyewe iko hapa, lakini wazao wa Tanzania nao pia wanashiriki kwenye ujenzi huu, akiwemo na mshauri mkuu wa namna ya kujenga daraja hili. Tupigie makofi Tanzania. Tunapojenga daraja hili tuna mambo mengi ya kujivunia. Moja kubwa zaidi ni maendeleo ambayo tunayaona sasa nchini. Awamu ya tano hii toka imeingia madarakani mwaka 2015, ziko kazi nyingi kubwa muhimu Ambazo zinaendelea nchini kote, ikiwemo na ujenzi wa miundombinu ya madaraja ili yaweze kuwafanya Watanzania waweze kusafiri kwa haraka kama nilivyosema awali. Lakini muhimu zaidi ni kuharakisha shughuli za kiuchumi. Tunapozungumzia maendeleo ya Watanzania, lazima tuandae miundombinu inayorahisisha kufikia kwenye maendeleo tunayotakia sisi. Najua wenzetu wanasema tunajenga sana vitu kuliko maendeleo ya watu. Huwezi kupata maendeleo ya watu bila kujenga vitu. Huwezi kupata maendeleo ya Tanzania bila kumrahisishia kusafiri kutoka Sengerema kwenda kupeleka mazao kule Mwanza na maeneo mengine. Lakini wana Mwanza wanataka kufanya biashara na Kagera, utapitaje hapa? Lazima tujenge kitu, kitu ni daraja, ili ufanye biashara zako, ndio uchumi wa watu moja kwa moja. Tunaendelea kujenga miundombinu mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya watu, na nimeona Watanzania wako hapa wanafanya kazi zao. Mimi nimepita naona habari na mie wanafanya kazi zao. Hiyo ndio tunapenda namna hiyo. Na nataka niwahakikishie ajira hizi watu wa kwanza watapata kipaumbele ni wenyeji mlioko huku na mlioko kule. Na mmeona kampuni yetu kwenye ujenzi wa barabara hii hawajaanzia upande mmoja, wako hapa wamefungua na tawi kule nao linajenga. Kwa hiyo walioko kule wataingia huko, walioko huko wataingia hapa. Kama hamtoshi, tutapata na wengine kutoka Misungwi mjini na Sengerema mjini, ili mradi huu unakwenda kuwanufaisha wenyeji pia mlioko hapa na mikoa hii miwili ya Geita, pia hata Mwanza na majirani hata Shinyanga kama wapo. Na ajira hizi zoko hapa sio lazima usome sana. Waliosoma sana wapo mainjinia, lakini ziko kazi zetu sisi za kawaida kawaida, kukunja nondo, kusafisha meno, kuchimba chini huku, basi hayo ndio kazi yenyewe, ili mradi mwishoni mwa mwezi unapata kipato kinachoweza kuendesha familia yako. Hiyo ndio maana ya ajira. Kwa hiyo huyu injinia amesimamia daraja la Kigamboni, huyu injinia ndio amesimamia daraja lililokamilika hapo la Ubungo, lile linalopishanisha, wengine wanapita juu, wengine Ubunguni. Kazi yake huyu. Sasa tumeleta sisi hakikisha hili linajengwa hapa katika kipindi hicho kilichotakiwa kujengwa na wakandarasi. Na natuambia kazi inaenda vizuri, na kampuni hii ni kampuni zoefu, na kampuni hii ndio iliyojenga daraja la Ubungo hilo lile lililokamilika. Hawa ndio wamejenga. Kwa hiyo tumewaleta hapa, hao wanaitwa CCCC. Ziko ngapi? CCCEC. Hivyo hivyo. Hawa CCECC. Vizuri sana. Hii ni kampuni zoefu na ni kongwe, hata kule China imejenga daraja lenye urefu wa mita 39. Kwa hiyo hili la mita 3 hivi, kilomita 3 kwao ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo tunategemea ubora utakuwa wa hali ya juu.
Tunamshukuru sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa hiki anachokifanya si tu hapa Kigongo bali kwa nchi nzima. Lakini pia tukupongeze sana kwa kazi nzuri unaendelea kuifanya. Sisi kama wana Misungwi, na hakika daraja hili litakapokamilika litarahisisha sana shughuli za kiuchumi kutoka wilayani Misungwi kwenda wilaya jirani. Na sasa wako vijana ambao tayari wameshapata ajira katika shughuli hizi na wanaendelea kupata na wengine, pamoja na changamoto ndogo ndogo ambazo zinaendelea, lakini hizo na kuhakikisha Mheshimiwa Waziri Mkuu tutakaa tutazirekebisha kadri inavyowezekana. Ziko changamoto ndogo ndogo ambazo zinaukabili mradi huu kuzunguka kwenye eneo hili, hilo tutalimaliza sisi wenyeji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu ni mradi wa ajabu, na kama ni miujiza iliyotendeka kwenye Biblia, kama ingekuwa ni kipindi cha uandishi wa Biblia, huu nao ni muujiza mwingine. Kuvuka kutoka Misungwi kwenda Sengerema, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hakuna mtu amewahi kufikiria jambo hili kama lingeweza kutendeka. Tunaomba ufikishe salamu zetu sisi wana Misungwi kwa Mheshimiwa Rais kwamba Mheshimiwa Rais tunampenda sana na tunamshukuru sana kwa kufanya hiki anachokifanya katika wilaya yetu ya Misungwi. Sisi tuko imara, tunaendelea kusimamia shughuli za maendeleo na wananchi wetu wako tayari kuchapa kazi, kwa sababu nao wakiona huko juu mnayoyafanya wanapata moyo na kufarijika, na wenyewe wanaendelea kuchapa kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana. Karibu tena Misungwi, karibu sana Misungwi, Mungu akubariki.
Haya, huyu ni mbunge wa huku, lakini upande wa pili kuna mnufaika, mbunge wa Sengerema. Nimkaribishe hapa, si mnamjua eh?
Unajua eh? Haya, Mheshimiwa karibu.
Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza tunakupa salamu uzifikishe kwa Mheshimiwa Rais kwa mradi huu unaoona wa daraja, na sisi tunamhakikishia tunatengeneza jiji lingine Sengerema. Sengerema inakuwa ni new city. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tusaidie miradi yetu inakuja ya kimkakati. Tunatengeneza industrial park ya viwanja 1200. Tunawatangazia Watanzania wakaribie Sengerema, lakini tunapima bichi zetu zote kutokana na hili daraja. 2022 itakuta na sisi tumeshamaliza mikakati yetu. Asante sana Waziri Mkuu, karibu Sengerema. Na hili daraja unaloliona hapa vitapita vitu vingi, kuna vitakavyopita usiku na vitakavyopita mchana, lakini tunawaambia wananchi wetu hili daraja walitumia kwa ajili ya maendeleo. Asante sana, karibu sana Sengerema Mheshimiwa.
Hivyo tunaopita usiku hivyo vyo vya heri.